Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Big up sana kwako kwa kuendelea kutucheki na big up sana kwako of course kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana kwa maoni yako ambayo unayaweka hapo sehemu ya comment ama mtazamo wako kwa chochote ambacho tunakuwa tunakileta hapa kwako kupitia YouTube channel hii. Sasa nakukumbusha bado vile vitu ambavyo of course unatakiwa kuvifanya ni vitu vikubwa vitatu. Of course hiyo ni kama kanuni ama ni kama sheria. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe. Hicho ni kitu cha kwanza. Subscribe sasa hivi, bonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini ya video hii. Ni neno la herufi kubwa zote la rangi nyekundu. Hakikisha unalibonyeza hilo, na ukishalibonyeza hilo kuna kitu kingine kitatokea hapo ambacho ni kama picha fulani, kama kialama fulani cha kengele hivi. Kibonyeze hicho nacho pia. Sasa hicho ukikibonyeza pia kitakupa options tatu. Sawa, kitakupa option ya all na options zingine mbili. Bonyeza ile option ya all. Sasa hiyo inaitwa bell not, na notification, na hiyo of course itakufanya uwe karibu zaidi na sisi kwa sababu itakuwa inakuletea kiashiria katika simu yako ama kwenye laptop yako kukuambia kwamba tayari Showtime Updates tumeshapandisha story nyingine, si ndio? Cha pili ambacho unatakiwa kukifanya ni kuacha comment yako hapo kutokana na story hii ama story yoyote ambayo umeiona hapa kupitia Showtime Updates. Sawa, acha maoni yako hapo, weka mtazamo wako hapo wowote tu, hata usiogope, weka mtazamo wowote ambao labda pengine wewe unadhani unafaa. Kama kuna swali pia liulize, kwa sababu mimi huwa napitia maoni yote. Kama kuna chochote cha kujibu na kijibu. Kama una maelekezo yoyote ambayo unayahitaji pia niambie hapo na mimi nitakupa maelekezo hayo yote. Hicho ni cha pili. Cha tatu, baada ya kucheki na story hii hakikisha una ilike, si ndio? Kuilike of course ni kama kuipenda hivi. Kuna hiyo alama ya dole gumba ambalo limetazama juu, hakikisha unabonyeza hilo, na hilo litatufanya tuweze kuona ni kwa kiasi gani ama ni watu wangapi wameipenda story hii. Lakini pia kuna kitu kingine cha kushare hapo, kuna hiyo alama ya mshale ambao unaelekea kama mkono wako wa kulia. Sasa hakikisha pia unabonyeza hiyo alama ya mshale, na hiyo itakupa options za wapi uipeleke story hii. Sawa, unataka kushare na nani? Na ndugu jamaa na marafiki ama mshikaji wako yoyote ambaye labda pengine unadhani ni muhimu sana yeye kuweza kuipata story hii, so share naye kwa kupitia hiyo njia. Kama unataka kushare naye kupitia WhatsApp, kuna logo ya WhatsApp utaiona hapo, so click hiyo logo ya WhatsApp. Kama unataka kushare naye kupitia Instagram account yake, kuna logo ya Instagram iko hapo, so itumie hiyo logo ya Instagram kupeleka story hii. Lakini pia kama ni Facebook sio mbaya, kuna logo ya Facebook iko hapo pia, fanya huo mchongo. Kama ni SMS ya kawaida pia kuna logo ya SMS ya kawaida iko hapo pia, mpelekee story hii na yeye apate nafasi ya kuweza kuiona. Sawa, karibu sana bana. Sasa ambacho kimetufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii Godfrey Tumaini aka Dudubaya, msanii ambaye ana make sana headlines na hameki headlines kwa sababu labda pengine ya muziki wake ama muziki ambao wanaufanya. Hapana, ana make headlines sana kwa sababu ya vituko vyake, mambo ambayo amekuwa akiyapigania, wanaharakati wake ambao amekuwa akiufanya, si ndio? Ni vitu ambavyo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakivielewa, lakini pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakishindwa kuvielewa. Sasa sote tunajua kwamba siku mbili tatu zilizopita Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilimfungia Dudubaya maisha yake yote kutokujihusisha na kazi zozote za sanaa iwe ndani ama nje ya nchi kwa sababu ya kukataa wito ama kugomea wito ambao waliutoa dhidi ya Dudubaya kwenda pale katika ofisi zao of course kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye mambo ya hapa na pale of course, na huo wito ulitokana na kile ambacho Dudubaya amekuwa kikifanya ama zile harakati ambazo Dudubaya amekuwa akizifanya hasa kupitia Instagram account yake. Sasa tangu BASATA wamfungie ama waachie release ya barua ya kumfungia Dudubaya hakupata nafasi ya kujibu chochote ama kuandika chochote. Sasa hivi punde kupitia Instagram account yake ambayo inakuwa kweli sana sasa hivi, ambayo ni hii mpya ambayo ni Dudubaya TZ, ina followers sasa hivi zaidi ya 13,000, kwa sababu ile akaunti yake ya kwanza inasemekana kama imekuwa hacked. Dudubaya ameposti habari ya kufungiwa kwake ambayo iliwekwa kwenye mtandao na mtandao wa Da Mpya. Of course Da Mpya ni online media ambayo pia ina Instagram account. Kwa hiyo Dudubaya ameposti hiyo story kutoka katika Instagram account ya Da Mpya. Story ambayo ilikuwa inasema Baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Godfrey Tumaini Dudubaya kukataa kuitikia wito wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA leo Jumanne tarehe 7 mwaka 2020. Sasa hii maanake ni juzi. Baraza hilo limemfutia usajili msanii huyo. Aidha, BASATA imetoa onyo kwa taasisi, kampuni au mtu yoyote kutofanya kazi na msanii huyo. Sasa Dudubaya ameposti hiyo story. Sawa. Alafu sasa yeye akaweka caption yake. Akaandika kitabu kitakatifu kitanitetea milele, na akaweka mstari hapa wa Korintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Chini akaweka tags, akaandika follow at Dudubaya TZ, follow at Dudubaya TZ, follow at Dudubaya TZ. Sasa ni kama ameibuka hivi baada ya hili sakata, baada ya kufungiwa. Sijapata nafasi ya kumsikia popote, sijapata nafasi ya kuona chochote akiwa amekiposti, labda pengine kwenye Instagram account yake hii, na of course hii imekuwa ni posti yake ya kwanza baada ya taarifa za kufungiwa kwake juzi. Taarifa za kufungiwa kwake pia ziko hapa kwenye YouTube channel hii, unaweza kucheki na story ambazo zimepita, utaiona hiyo story. Sasa hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa sura ya 6 I mean mstari wa 9 ikabidi niitafute na nimekuwekea hapo hiyo, na inasema: au je, hamjui kwamba watu wabaya hawataurithi ufalme wa Mungu? Msijidanganye, watu wanaoishi maisha ya uasherati, wanaoabudu sanamu, wazinzi au walawiti. Imeishia hapo. Wazinzi au walawiti, imeishia hapo. Hii ndiyo kote ambayo Dudubaya labda pengine alitaka twende tukaicheki ama twende tukaisome kupitia Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 katika Biblia Takatifu. Sote tunajua kwamba Dudubaya ni Mkristo, ni Roman Catholic, na ile video ambayo Dudubaya aliiweka katika Instagram account yake ya kukataa wito wa BASATA, kuna masharti alitoa, lakini pia aliuliza kwamba BASATA wanamuita kwa sababu gani? BASATA wanamuita kwa sababu ya kile alichokizungumza katika ile video ambayo aliiposti kabla ya hiyo, si ndio? Kwa sababu ile video aliyoiposti kabla hiyo, Dudubaya alikuwa anazungumzia masuala ya mapenzi ya jinsia moja kwa wasanii wa Bongo Flava, hasa wasanii wa kiume, si ndio? Story nzima hii, na kusisitiza tena, ipo hapa YouTube channel hii ya Showtime Updates. Check na stories zilizopita, utakutana na hii story, na of course ukiicheki hii story unaweza kuelewa scenario nzima. Hicho ndio Dudubaya amerudi nacho. Sijajua wewe una mtazamo gani, ama sijajua wewe una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho Dudubaya amekiandika hapo. Weka maoni yako hapo sehemu ya comment. Kama una chochote cha kuuliza, uliza, mimi nitakijibu. Kama una maelekezo yoyote ambayo unayahitaji kutoka kwetu ama kutokana na hii story, hebu tuulize tu, sisi tutajibu na tutakupa maelekezo hayo. Usisahau kusubscribe, hilo ni muhimu sana. Bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya story zaidi, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki.